GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilomita 2 tu. Pia viwanja vimezungukwa na makazi ya kisasa. Kuna huduma za kijamii.
Mkuu utakaofanyika 2025. Azimio namba 3, tunaitaka serikali ya CCM na dola kuheshimu uhuru wa watu wa kukosoa, kujieleza na misingi yote ya kikatiba kama mikataba ya kimataifa walioiridhia wao, na kuachia vyama vya siasa kufanya shughuli zake za mikutano bila kubugudhiwa na dola ama na jeshi la polisi ama na chombo chochote cha serikali kwa mujibu wa katiba ibara ya 3 na ibara ya 18 kama nilivyozinukuu za uhuru wa watu na mamlaka na ya kuanzishwa kwa vyama vya siasa. Namba 4, azimio la 4, zoezi la kubomolewa machinga lisitishwe hadi pale watakapopatiwa maeneo yenye miundombinu rafiki ya kufanyia biashara zao, na serikali ibebe jukumu la kulipa fidia na hasara waliowasababishia vijana hawa wa machinga, pamoja na kuongeza muda wa marejesho wa mikopo ya mabenki, kwa sababu hawa ndio waliowaingiza katika adha hii kwenye utawala wa awamu ya 5. Ndugu zangu wanahabari, azimio la 5, JUVICUF tunaitaka serikali kuwa na sera maalumu ya kitaifa ambayo ndio itakayokuwa dira ya kiongozi yoyote atakayekuwa madarakani ya kuifuata, kwa maana kuepuka kuongozwa na matamko na serikali za matamko yanayoumiza wananchi wanyonge na Watanzania maskini kila uchao. Namba 6, wakati umefika sasa wa kuondoa hofu kwa serikali na urasimu wa serikali, na serikali isimamie utekelezaji wa sheria ya 2015 ya kuanzishwa kwa Baraza la Vijana la Taifa kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali ikiwemo azaki za vijana, taasisi za vijana, mashirika na jumuiya za vijana mbalimbali kama tulivyokubaliana. Na mimi nilishiriki kupeleka kanuni ya 2017 na wametuambia kanuni ziko wazi na sheria imeshatungwa, na tamko la waziri mkuu kwenye bunge la 12, Waziri Mkuu Mizengo Pinda alisema, Mheshimiwa Spika, sasa hivi tunaenda kuanzisha Baraza la Vijana la Taifa, kwa maana sheria tumepitisha, tunaomba utekelezaji sisi kama jumuiya ya vijana utekelezwe hivyo. Hii tamko la Mizengo Pinda muende mkaliangalia kwenye Hansard za bunge. Azimio namba 7, Jumuiya ya Vijana JUVICUF Taifa tunaandaa kongamano kubwa la tarehe 9 Desemba mwaka 2021 la kuadhimisha miaka 60 ya uhuru litakaloshirikisha vijana wote kutoka taasisi mbalimbali za vijana, azaki za vijana, mashirika mbalimbali ya kutetea haki kwa vijana, vyama makini vya siasa, wadau mbalimbali, ili kutathmini safari ya miaka 60 ya uhuru na hali ilivyo hivi sasa, na kisha kutoa mwelekeo wa nini kifanyike. Na mimi kama katibu mtendaji wa vijana nimeongea na viongozi wa vijana, kwa maana ngome ya vijana, nimeongea na Abdul Nondo, nimeongea na John Pambalu rafiki yangu, nimeongea na Nicholas wa Uvima kwa maana umoja wa NCCR na JUVICUF. Tunataka tuwashirikishe, tuandae siku ambayo Watanzania wengine wanafuatilia gwaride la wanajeshi, sisi vijana ambao ni 64% ambao tunadhalilika kwenye taifa hili, tunaenda kuandaa kongamano la kutoka na mustakabali, kutathmini miaka 60, safari ya miaka 60, vijana wako wapi na hali ya vijana ni ipi. Ndugu zangu wanahabari, azimio la tatu, kwa kuwa mwezi wa 4 kama sijakosea 2020, Rais Samia Suluhu Hassan alipokea ripoti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mapungufu yote aliyoelezwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage, akasema kwamba yuko tayari kuweza kufanya mabadiliko yoyote. Sisi Jumuiya ya Vijana Taifa tunaitaka serikali ya Samia Suluhu Hassan kuweza kuunda kamati maalum itakayoshirikisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi, itakayoshirikisha mwanasheria mkuu wa serikali AG, Attorney General, itakayoshirikisha vyama vya siasa kuweza kutengeneza rasimu ya mswada ambao wataupeleka bungeni kwa haraka, na tunashawishi vyama vingine kwamba ajenda kubwa ya vyama vya siasa kubwa, kilio chao ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tunafahamu kwamba kama tume hii, kama katiba hii ya Jaji Warioba, whether ni hiyo pendekezwa ya kihuni waliopitisha, hata kama itapita leo, basi tutahitajika turudi tena kuweza kutengeneza katiba ya Tanganyika ambayo itahusisha, ita include tume, kwa maana Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunahitaji uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji uunganishwe na usimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni tume moja. Kama tutaacha ajenda hii, tukiacha ikipita, tukakazania tu tukuwepo na katiba mpya, tutaenda kuumia 2024 na 2025. Lazima tuwe na priority kama vyama vya siasa kwamba kwa sababu rais amesema na sisi tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwe kwenye kamati maalum, tunataka vyama vya siasa viwe kwenye kamati maalum na mwanasheria mkuu watengeneze rasimu ya pamoja ambayo itakuwa ni rahisi kupitishwa na bunge wengi wa CCM wa pale. Azimio la mwisho, Jumuiya ya Vijana JUVICUF Taifa tunaandaa utaratibu wa kumpeleka mahakamani aliyekuwa rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua ibara 60, tunajua ibara 46, tunaijua vizuri sana. Lakini tunaandaa mpango maalum kwa maana ya taratibu kushirikiana na mawakili wetu wa chama kumburuza mahakamani rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete kwa kushindwa kusimamia kikamilifu kwa mchakato wa kupata katiba mpya ambao yeye alikuwa na mamlaka na mchakato ule tunafahamu umetumia mabilioni ya kodi ya Watanzania maskini wavuja jasho ili kuweza kupata katiba. Tunakumbuka sana kwamba mchakato wenyewe wa tume ambao ulianza sheria yake kutungwa kwa mara ya kwanza 2011 baada ya tamko la kuhutubia siku ya sherehe ya mwaka mpya 2010 tarehe 31 Desemba kuelekea 2011, Rais Kikwete alijikomit kwamba tunaenda kupata katiba mpya. Mabilioni ya Watanzania maskini yametumika. Bunge maalum la katiba limetumia mabilioni. Tathmini ya haraka bilioni 78 kwenye tume ya Warioba, mchakato wote ya rasimu wa kwanza, rasimu wa pili, kukusanya maoni Tanzania bara na mainland Zanzibar na Island Zanzibar, na mchakato ulitumia zaidi ya wabunge maalum zaidi ya bilioni 24. Kwa hizi ni kodi za Watanzania, hatuwezi kukubali sasa hivi tunatozwa kodi nyingi kwenye miamala ya simu, tunatozwa kodi nyingi kwenye kila mchakato wa miamala, kila sehemu, kwenye majumba tunatozwa kodi za mapango ambao sio sheria kabisa ya mpangaji kutozwa mapango kodi. Lakini tunaumia sisi Watanzania, ila kuna watu ambao wamekaa pale Ikulu wanaumiza Watanzania na hawaoni machungu kabisa yoyote. Kwa sisi tunaandaa mpango wa kumburuza, kwa sababu huyu ndio mwenye dhamana. Angeweza kusimamia sheria ile ambayo ilikuwa inaisha 2015 nadhani mwishoni, lakini toka madarakani na bunge lilivunjika Mei, mwezi Mei, alichekelea hivyo mpaka mchakato kaisha na tukaona ilani ya sisi imebadilishwa. Kwa hiyo hayo ni maazimio yetu 9 ambao sisi vijana tumeyatoa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, na wasalimu tena kwa salamu ya chama, haki sawa kwa wote. Ningekuwa naomba kama kwa dakika mbili nimkaribishe mwenyekiti wa vijana wa Dar es Salaam kwa dakika mbili tu, kama ana neno aweze kuzungumza mkoa wa Dar es Salaam.
GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilomita 2 tu. Pia viwanja vimezungukwa na makazi ya kisasa. Kuna huduma za kijamii kama maji, umeme na hospitali karibu kabisa na mradi. Kumbuka, kila square mita moja ni shilingi 12,000 tu. Utaratibu wa malipo ni kuanza na 1.5 milioni, halafu kila mwezi utalipia 300,000 kwa muda wa miezi 4, na hapo utakuwa umekamilisha bei ya kiwanja, yani 2,700,000. Miliki kiwanja chako leo, tupigie simu namba 0752744781 au 0620600146. Kwenye Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la GSN Property Solutions. Ujanja ni kumiliki kiwanja.